Tuanzie hapo ambapo kila mmoja anatamani kujua kwamba Kenzi Key alikutana vipi na Country Boy mpaka akaamua kumsign kwenye record label yake ambayo wapo pia wazee wa Fresh Boys na Babe Mia na
Fresh Boys, Babu Mia,
Yeah.
wewe. Ilikutana vipi na
ilikuwaje mpaka mkakutana?
Ah, okay.
Yeah.
Ah, kwanza nimshukuru sana Country Wizzy kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia na ni mtu ambaye yuko active.
Okay.
So ni yeye mwenyewe kwanza aliniona kwenye mitandao, ila tukupata nafasi ya kukutana, akacheki, akaona okay, huyu mtu ana kitu, okay, one day nitakutana naye.
Okay.
Na mimi pia katika ukuaji wangu wa mziki pia nilikuwa na wish kuja kukutana na Big Country Wizzy niongee naye katika namna moja au nyingine.
Wish.
So namshukuru Mungu nikapata hiyo nafasi, siku tukakutana, nakumbuka ilikuwa kwenye show moja, sikumbuki ni wapi tulivyokutana, nikaforce kuonana naye, alikuwa na gang na nini, nikamwambia bro, naomba nionane naye tuongee. Ah, okay. Sikupata nafasi siku hiyo. Kuna siku nyingine tena nikapata nafasi, alikuwa kidogo katika mazingira tulivu, tukapata nafasi ya kuongea, akaniambia okay, naona kazi zako, keep doing. Hiyo ndo kitu ambacho aliniambia mara ya kwanza ambayo nitaka kuongea naye.
Yeah.
Akaniambia keep doing, naona kazi zako, keep doing, tutaongea. So haikuja tu ghafla kama pap nikakutana na Country tukasign, no. It took time, it took like 1 year ama mwaka moja na nusu mpaka mambo yote yakasota mpaka nikawa sign. So I'm grateful and I'm proud to be IM Music.